Want to congratulate you all for one thing which is extremely important, and that is meetings like this underscore the importance for Africa coming together to formulate its own positions and make decisions in terms of when we go to COP, we go there united and not divided. So what I heard from Richard is very reassuring. It demonstrates once again why Africa should have this type of platform so we can actually sit down and have this kind of conversation to agree on where do we stand as Africans.
Mkutano wa siku 3 wa mabadiliko ya tabia nchi uliofanyika katika hoteli Verde mkoa mjini Magharibi, ambao umejumuisha matokeo mbalimbali yanayotarajiwa kufanyika kama hapa wanavyosema katibu mkuu wa masuala ya maafa kutoka Tanzania Bara.
Nimekuja kufunga mkutano wa wataalamu wanaojadili masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi, na katika maelezo yangu nimesisitiza mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, Afrika lazima isimame kwa sauti moja, sababu katika mabadiliko ya tabia ya nchi Afrika inachafua kidogo kwenye uzalishaji wa hewa ukaa ni 2% tu, lakini mabadiliko ya tabia ya nchi hayana mipaka ya kisiasa. Kwa mambo yanayofanyika kwa wenzetu dunia ya kwanza yanaathiri sana Afrika, kwa sababu changamoto za mabadiliko ya tabia ya nchi Afrika inaumia sana, na kwa sababu miundombinu yetu ndio kwanza tunaanza kujijenga, tunapambana na kuondoa umaskini. Kwa hiyo inapotokea tatizo la mabadiliko ya tabia ya nchi, Afrika inaathirika sana. Kwa hiyo nimewaomba hao wataalamu wa mkutano hao watoke kama nguvu ya pamoja kwenda kuhakikisha kwamba wakubwa wale wanachokiahidi wanakitekeleza, sababu wao ndio wanachafua sana mabadiliko ya tabia nchi. Cha pili, nimesisitiza sana kuhusu rasilimali za Afrika zilizopo. Kwa mfano Gabon, Congo Basin. Congo Basin ni ya pili baada ya Amazon na inatoa metric tani nyingi sana za biashara ya kaboni. Kwa hiyo nimewasisitiza kwamba hawa wakubwa wanapokwenda kujadiliana, rasilimali zilizoko Afrika wazitumie kama silaha ya majadiliano yao na waje na sauti ya pamoja. Kwa biashara ya kaboni bado hakuna uwazi, bado Afrika inapewa pesa kidogo kulingana na duniani kule. Kwa hiyo katika mfano tu wa Gaboni, Congo Basin pale, kwa watoke na sauti ya pamoja, tumie hii Congo Basin tupate pesa kuweza kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Cha mwisho nimekataa, Afrika sio maskini. Ni namna tunavyofikiria mambo. Afrika sio maskini. Kwa hiyo nimewataka hawa wataalamu wetu ambao kwa pamoja, maana hapa Afrika imekutana, ni wako wanatoka nchi 54 zote zimekuwekwa hapa. Kwa hiyo nimewataka watoke nje kwenda kufanya majadiliano wakubwa wakisema kwamba sisi sio maskini. Afrika ina critical minerals nyingi sana, na kwa mfano wenzetu wa Kongo wanazalisha critical minerals kwa zaidi ya 60% duniani. Kwa hiyo rasilimali zilizopo wasijione kama ni wanyonge. Kwa hiyo nimewataka, tunajiandaa na mkutano wa COP30 kule Brazil mwezi wa 11. Katika COP30 tuna nguvu, kwa sababu wale wakubwa tunawataka watupatie trilioni 1.3 dola za Kimarekani. Sasa nimewataka wakubwa, mwaka jana tulikuwa Baku tukashindwa kufikia hilo lengo, tukaishia bilioni 300. Kwa hiyo nimewataka wanapojiandaa sasa kwenda COP waje na nguvu ya pamoja, wale wakubwa wale watoe 1.3 trilioni. Cha mwisho tumeanzisha mfuko wa loss and damage wa kukava maeneo ambayo yameathirika na mabadiliko ya tabia nchi. Bahati nzuri mkurugenzi mkuu wa kwanza ni Mwafrika mwenzetu. Kwa hiyo nimemtaka kwanza arahisishe mchakato wa kupata zile pesa. Cha pili nimemtaka kipaumbele chake kija Afrika, kwa sababu Afrika sisi hatuchafui mabadiliko ya tabia nchi, hatuchafui anga, sababu production yetu ya hewa ukani kidogo, lakini impact yake ni kubwa sana kwa Afrika. Kwa hiyo nimemtaka, nimuomba katika mpango yao asilimia kubwa ilete Afrika.
Akitoa maazimio yaliyofanyika katika mkutano huo, mwenyekiti mtendaji wa AGN Dr. Richard Muyungi amesema wamejenga msimamo mmoja wa Afrika na kuhakikisha vijana wanapewa kipaumbele kushiriki katika kutoa maamuzi mbalimbali ya nchi yao, ikiwa ni sehemu ya kuonesha uwezo wao.
Elekei sehemu nyingine, bado wenyekiti ni wa Tanzania. Huu ni mwanzo, sisi ni wenyekiti kwa mwaka mzima, kwa hiyo tutajenga bara kwa maana kujenga msimamo wa Afrika kama nchi kuanzia sasa na kuendelea. Lakini Kuna maazimio ya msingi tumetoka nayo hapa. Moja, kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais ndiye msimamizi wa swala la nishati safi ya kupikia, lakini jambo hili lilikuwa limeshapitishwa na nchi za Afrika katika mkutano uliopita uliofanyika Addis Ababa, Ethiopia. Walikuwa wameelekeza hii kamati iweze kuchambua vizuri kuona ni mambo gani tuyazingatie katika mkutano unaokuja wa Brazil. Basi nafurahi kujulisheni kuwa tumekubaliana kwamba moja ya nishati safi ya kupikia ndio itakuwa ajenda kiongozi ya msimamo wa Afrika tunapoenda kwenye mkutano wa Brazil. Ajenda kiongozi ni kimaanisha kwamba tunapoongelea masuala ya nishati za mpito lazima wataalamu watu wote na mabalozi wahakikishe kwamba hatutaongelea nishati za mpito bila kuweka nishati safi ya kupikia kama sehemu ya juhudi ya nishati za mpito kwa Afrika. Lakini pili, tumekubaliana kwamba kila nchi mwanachama wa mkataba wa Afrika ni lazima katika delegation iweke kijana mmoja au wawili, lakini ni lazima kila nchi iweke kijana katika delegation yake na serikali husika ilipie huyo kijana hiki kama nguzo ya kuendeleza Afrika huko baadaye. Tatu, tulilokubaliana ni kwamba mtakumbuka tulikuwa na mkutano uliitwa Mission 300 kama mnakumbuka. Huu mkutano ulihusisha kuwa na nishati kwa Waafrika milioni 300 ifikapo mwaka 2030. Kwa sasa kuna Waafrika milioni 680 hawana nishati kabisa. Sasa katika mkutano wa wakuu wa nchi uliofanyika Addis Ababa ulielekeza kamati hii iangalie ni jinsi gani katika majadiliano kuelekea mkutano wa COP wa Brazil, suala la kuhakikisha Waafrika milioni 300 linakuwa ni sehemu ya mjadala wa fedha.
Farhat Ali Mbaruk, mkurugenzi wa mazingira kutoka ofisi ya makamu wa kwanza wa rais, amesema kuwepo kwa mifuko mbalimbali itaweza kusaidia na kuondoa changamoto za mabadiliko ya tabia nchi.
Na kwa upande wa Zanzibar tutafaidika sana kwa sababu mwenyekiti anatoka Tanzania, atakuwa na sauti kubwa katika kutetea Tanzania ikiwemo Zanzibar. Kama mnavyoona, Zanzibar imekuwa ikiathirika sana na mabadiliko ya tabia nchi katika maeneo mbalimbali Unguja na Pemba. So kwetu sisi tumefarijika kwanza kwa sababu huu ndio mkutano wa mwanzo baada ya mwenyekiti wa AGN alipoteuliwa tarehe 15 Machi mwaka huu. Na huu ndio mkutano wa mwanzo na umekubalika kufanyika Zanzibar. Na kama ulivyoona imejumuisha nchi 54 mbalimbali kutoka Afrika wamekuja kujadili, ili kwa sababu mwezi wa Juni tunakwenda kukutana nchini Bonn, Ujerumani, kujadili vipi Afrika itajitetea au itazungumza masuala yake katika mkutano mkubwa ambao unatarajiwa kufanyika mwisho wa Novemba nchini Brazil. Sasa hivi kama unavyojua kuna mifuko mbalimbali ya mabadiliko ya tabia nchi. Uko mfuko wa Adaptation Fund, uko mfuko wa Green Climate Fund, uko Global Environmental Facility Fund, na sasa hivi umekuja mfuko mwingine ambao unajulikana kama Loss and Damage, ambao utasaidia nchi hizi za Afrika zimeathirika mabadiliko ya tabia nchi, hususan visiwa vidogo vidogo ikiwemo Zanzibar. So tumeona Executive Director wa mfuko huo ameshiriki katika mkutano huu wa siku tatu na alipata fursa ya kuzungumza vipi Tanzania inaweza kufaidika katika mfuko huo wa Loss and Damage.
Nchi 54 za Afrika ambazo zimewakilisha wajumbe wao katika mkutano huo ambao utahakikisha wanaipa kipaumbele matumizi ya nishati safi na kutumia mali hafi ili kujiinua kiuchumi na kuondokana na umaskini katika nchi za Afrika. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, KHD TV, elimu ni hazina yetu.